Baina ya azana na ikama. Kwa nini wamesema hivyo? Wakatafsiri zaidi, wakasema unapozaliwa azana unasomewa, lakini hakuna mtu anayesali. Lakini unapokufa unasaliwa, lakini hakuna azana. Sasa tunahitaji kutafakari maisha haya, na maisha yetu lazima yawe hadithi nzuri, tuweze kuishi kwenye falsafa ya Mzee Mwinyi. Siku moja Mzee Mwinyi alikuwa kwenye hauli nadhani Dar es Salaam. Wakati akiwapa watu mkono, alitokea mtu akampiga kibao. Lakini tukumbuke alikuwa yeye ndiyo rais wa jamhuri, lakini vile vile ana mamlaka. Tukumbuke yeye alikuwa amiri jeshi mkuu. Akasema, muacheni huyo kijana, hajui analolifanya.